Philip Sanda maarufu kwa jina la Mr. Mbochokela.
Mbochokela.
Jana majira kama ya saa 2 hivi ndio natoka ng'ambo, nimepanda feri, lakini kabla ya kutoka feri ilishindwa kutoka kulingana na sababu ilibebwa fuso mule tandam. Kutoa kwanza bajaji zilikuwa mbili zikavuka, alafu baadaye feri ilipotoka wakaruhusu tena bajaji ziingie, tukatoka. Lakini baada ya kutoka kwa umbali mfupi tu kama robo mto, kaanza mvua kubwa na upepo mkubwa sana, ndio iliyosababisha nahisi kwamba tukapata hii dhuruba. Kwa hiyo kufika kati, nahodha sasa akawa amejitahidi sana kutusalimisha, lakini jitihada zikashindikana. Tukaja tukafika maeneo karibu kama hatua 15 kufika kwenye ngema, nahodha akasema ngoja kwanza niipandishe, kwa sababu tulikuwa tumeteremshwa bondeni. Sasa baada ya kusema ili aipandishe, ndo pale sasa injini ya upande huu wa kulia kutoka hapa kuelekea kule, tukasikia imepiga kwa kishindo sana, kama kitu kimepasuka. Baada ya kupasuka kile kitu, inaonekana sasa sisi maji yakawa yanaingia mule ndani kwa wingi, wengine tulikuwa maji mpaka kwenye magoti, ikawa nafika imelalia huko, tukasema tutafinywa na magari, tukachukua maboya, tukavua nguo, wengine tukajitupa kwenye maji, tukawa tunakwenda. Kwa hiyo feri ikawa iko nyuma inakuja, na hatimaye sisi tukawa tunaenda kuonyekea kwa bondeni yake sana, tukavuka ile pale. Kwa hiyo wengine wakawa wapo kwenye maboya naye wakawa wanalia wanakwenda, na sisi wengine tuliosalimika tukatoka tukafika hapa, tumekaa basi tukawa tunaiangalia feri mpaka inatitia na magari yakawa yamezama.
Wewe lakini ulibahatika kuchukua boya?
Mimi boya nilichukua. Mimi boya nilichukua, tena nilichukua lile boya kubwa.
Na
Nikisema shida ilikuwa imenishinda mpaka niliache kwamba jinsi ya kulitumia nilikuwa sijui. Kwa hiyo baada ya kulikwea lile boya likanitupa likanizamisha na boya likawa limekwenda. Kwa hiyo mimi nikawa sina boya. Kwa hiyo Mungu tu amenisaidia, nimetapatapa, nimejitahidi ndio mpaka nimetoka.
kwa hiyo unashauri nini sasa kuhusiana na matumizi ya boya? Kumbe linaweza likawepo lakini lisikusaidie vile vile.
Linaweza likawepo na linaweza likakusaidia lisikusaidie, kwa sababu ukiwa na elimu nayo la kulitumia nahisi kwamba litakusaidia. Sasa mimi elimu nayo nilikuwa sina, nilikuwa sijui kama unalifaaje.
Labda kwenye nani, kwenye hiyo mlikuwa wangapi kwa kukadiria?
Kwa kukadiria yawezekana watu hata karibuni 50 wanaweza wakafika.
Unakumbuka labda kwa
Kwa hiyo angalau wote una uhakika kwamba mlitoka au?
Sina uhakika kwa sababu baada ya mimi kutoka na wengine walikuwa wamevaa maboya wanaelekea bondeni, lakini sikujua baadaye kama waliokolewa au ilikuwaje, lakini takriban watu kama 6 kwa haraka haraka tuliojiokoa wenyewe ndio tulikuja hapa juu tukakaa. Baadaye baada ya upepo kutulia na sisi tukawa tumeondoka, lakini kipindi feri pale tulikuwa tumekaa pale tumeshuhudia mpaka inazama na wenzetu, kipindi inazama tena wale wakawa wanatoka kwenye feri wanajidumbukiza kwenye maji.
na mara nyingi tunajua kwamba watu mara nyingi wanatoka ng'ambo hii wanaenda kulima kule. Kulikuwa kuna watu wa aina gani? Yaani ni wasafiri kutoka Ulanga walikuwa wanakuja hivi au pia wakulima pia waliokuwa wanatoka kule wametoka kulima ng'ambo hili?
Kule kulikuwa kuna wakulima nahisi mule ndani, kuna wanamama wengine ambao walikuwa wanafanya shughuli za kubeba kuni, mkaa nao tulikuwa tuko nao mule. Kuna wengine walikuwa wagonjwa nahisi kwamba walibebwa kwenye bajaji kutoka Lupiro, walikuwa wako mule wanamama na sisi wengine.
Nakushukuru sana.